Asante sana mabibi na mabwana wale ambao mnatazama Omokenya TV mahali popote mlipo. Hujambo, karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Kisha baadaye nitakukabidhi mtazamo wangu vile naona maneno haya yanaendelea. Kiongozi wa chama cha ODM, ukipenda Orange Democratic Movement Party, Raila Odinga, ambaye anajulikana na wengi katika taifa letu la Kenya, maana amekuwa akiwania kiti cha urais kwa muda mrefu sasa na kuyasema mengi yale ambayo yanaendeshwa na serikali ambazo zimekuwa kwa muda mrefu katika taifa letu la Kenya. Amekuwa akifichua siri za serikali na yale ambayo yanaendelea kufanyika serikalini. Leo amezungumzia kinachoendelea kati ya Rais wa Kenya William Ruto na kampuni moja kutoka India kwa jina Adani. Adani ni kampuni ambayo inataka kuwekeza katika taifa letu la Kenya. Umekuwa ukisikia kwamba Adani inaenda kuchukua uwanja wa ndege JKIA kwa miaka 30 ikiwa yote yatatimizwa kulingana na mkataba wa serikali na kampuni hiyo. Lakini sasa Raila Odinga amejitokeza na kuzungumza kwa mara ya kwanza. Kabla nikuelezee kwa kina, naomba ikiwa unatazama na hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, naomba uponyeze hicho kidude, na kuna kengele kiko hapo kando, naomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kuponyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba tu usambaze hii kanda kwa grupu moja ama mbili, tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook. Usisahau kutupea a like and a thumbs up. Karibu ili nikueleze kwa kina. Raila Odinga amezungumza kwa mara ya kwanza na amesema kinachoendelea kati ya Mheshimiwa William Ruto ambaye ni rais na kampuni kutoka India ya Adani. Mumesikia yote yale ambayo Adani, kampuni hii kutoka India, inataka kufanya katika taifa letu la Kenya, ichukue uwanja wa ndege kwa miaka 30 na ifanye ukarabati na iendelee kubenefit for the next 30 years. Na kutoka hapo itakuwa ina benefit tu asilimia 18 mpaka wakati Mungu atarudisha ufalme. Na kuna mkataba uliwekwa, mliona, kati ya kampuni ya Kenya Power na Adani. Adani ni jina ambalo si mara yako ya kwanza kulisikia katika taifa letu la Kenya, lakini Raila Odinga amesema hivi, na habari yake ambayo ameitoa imeshtua Wakenya wengi kwa sehemu zote, maana amezungumza kile ambacho wananchi hawakuwa wanatarajia kwamba Raila Odinga ndiye anazungumza. Alizungumza nini? Amedefend Mheshimiwa William Ruto, yaani amemtetea Rais William Ruto na yale anaendelea kufanya na kampuni ya Adani. Amesema hivi, Adani ni kampuni ambayo iko na umuhimu sana. Adani kutoka India ni kampuni ambayo italeta mageuzi katika maendeleo katika taifa letu la Kenya. Hai. Adani ni kampuni ambayo imejulikana na imefanya maendeleo kwa mataifa mengine, na sio Kenya tu inataka kuanzia. Inaheshimika kote duniani. Adani ni kampuni ambayo ni kubwa katika uwekezaji ukijumulisha Kenya, Uganda na Tanzania. Adani, hata hizi ama mataifa haya matatu yakiunganishwa pamoja, Adani ni kubwa kuliko mataifa haya matatu yakiunganishwa pamoja, haswa katika Uwekezaji na kuleta maendeleo. Sasa Wakenya wameshangaa. Hiki ambacho Raila amesema ni jambo ambalo limeleta mshituko. Lakini tangu Raila Odinga aingie kwa serikali ya Kenya Kwanza, ai, amebadilika. But I want to put this into perspective now. Point number one. Raila ambaye tunaye kwa sasa hivi sio Raila yule ambaye tulikuwa tunajua. Why am I saying so? One, Raila amebadilika. Ndio amekuwa akitetea wananchi, amekuwa akitoa siri za serikali kwa siku zilizopita. Hata serikali ya Ruto alikuwa amesema mengi kabla ya yeye kuingia kwa serikali na watu wake. Mimi sio eti namuunga mkono Raila Odinga, siungi mkono yeyote, but nataka kusema hivi. Raila amebadilika. Ukitarajia Raila aseme yale alikuwa akiyasema, sahau. Raila yeye mwenyewe anajipigania. Anapigania na watu wake. Wale mnaimba hapa na pale, Raila juu, Raila juu, Raila juu, Raila juu. We, wachana. Unasahaulika tu baada ya kuunga mwanasiasa mkono, unampigia kura, unasahaulika. Akiingia penye anataka, you are nothing. Point number 2. Nadai kwamba huenda serikali ya Kenya Kwanza inamtumia Raila Odinga kuficha siri ambazo zinaendelea. Maana wengi wamekuwa wakimwamini Raila Odinga akisema, na baada ya uchunguzi kukamilika tunapata ukweli halisi wa mambo ni ule ambao Raila amesema. Sasa anatumika, yaani ndio tumuamini vile tumekuwa tukimwamini kama Wakenya. Anatumika ili Wakenya waseme kama Raila amesema ni hivyo, sio hivyo, anatumika. Wengi wanaendelea na maisha yao. Mbona sisi tusiendelee na maisha yetu? Penye imefika kama Wakenya, we need to think twice before we make any decision. Lazima tufikirie, tuwe na fikira ambazo zitakuwa zinatoa msaada mkubwa kwa Wakenya. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV, ndipo natia kikomo kukueleza yale ambayo yanaendelea na kulingana na vile nimeona kwa mtazamo wangu. Ikiwa unatazama kanda hii na hauja subscribe, naomba kwa unyenyekevu ukaweze kusubscribe na uponyeze kengele kiko hapo kando ili kupata kanda zote wakati naziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na usisahau kutupea a like. Tukutane katika kanda ambayo itafuata. Ladies and gentlemen, be blessed.